Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Serikali ya Kenya yaahidi ufadhili zaidi kwa UN Habitat ikilenga kuimarisha maisha ya mijini ifikapo mwaka 2050. Rais Donald Trump asema Marekani na Japani zimejenga uhusiano mzuri akimaliza ziara yake nchini Japan. Matumaini yangu kwamba hujambo. Hii ni Sauti ya Amerika. Karibu, mimi ni Kenneth Bwire. Serikali ya Kenya inalenga kuongeza mgao wa fedha kwa shirika la UN Habitat ili kufanikisha ajenda ya kuboresha miji, asilimia 34 ya Wakenya wakiwa wanaishi mijini. UN Habitat ikiwa inatekeleza miradi kadhaa katika nusu ya majimbo nchini Kenya. Wajumbe wanaohudhuria mkutano huo wameonyesha bidhaa zao kama njia mojawapo ya kubadilishana mawazo na pia kuwarai wateja kukumbatia mifumo mpya ya kutunza mazingira. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Ni mkutano wa kwanza jijini Nairobi, mkutano unaolenga kukumbatia ubunifu kupata ubora wa maisha mijini na katika jamii kama suluhu ya kuafikia utekelezaji wa ajenda mpya. Martin Kariuki amefika hapa kuandaa maonyesho ya mifumo mbalimbali ya ujenzi inayowiana na utunzaji wa mazingira na kupata nafasi bora kunadi mifumo yake na mbinu mbalimbali za ujenzi.
Kukuja kwa hii kongamano itatusaidia kwa sababu we are able to interact. Tutakutana na watu wengine wenye wako na ideas kama zetu, tutaonyesha kenye tuko nazo, what you are doing now, they watatuambia what we can do better. Tunaweza, we can learn from each other, na at the end of the day tuna expect that tutatengeneza relationship from this kongamano.
UN Habitat linatekeleza miradi 34 katika majimbo 28 nchini Kenya, na takwimu za umoja huo zinaonyesha kuwa asilimia 34 wa Kenya wanaishi mijini, huku takriban Wakenya milioni 6.4 wakiishi katika mitaa duni.
In these reform efforts.
Katika juhudi hizi mpya, tunaendelea kuunga mkono shirika la UN Habitat kwa mchango wake muhimu katika utekelezwaji wa ajenda za ujenzi wa miji mipya kufikia malengo ya maendeleo endelevu.
Aidha, wajumbe wengine waliofika wanachukua fursa hiyo kuwaeleza wateja waliofika kuangalia bidhaa zao na vilevile kuwaelimisha kuhusu bidhaa hizo ili kuwapa motisha kununua au kukumbatia mifumo hizo.
Hii investment software wakati wa kisasa kila mtu sasa anaenda kuinvest, so tunaipatiana kwa sababu inasaidia wanabiashara kujimidi. Wakiweka system yao ya BRIMS inawasaidia wakati unachukua like stocks, bonds and treasury bills. Kama uko na hiyo system itakusaidia kufanya hiyo biashara vizuri.
Baada ya mkutano huu, siku ya mwisho, wajumbe wataweka wazi azimio la Nairobi litaloangazia ahadi zilizotolewa na nchi kadhaa kutekeleza sera na kanuni za upatikanaji wa makao bora mijini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Rais Peter Mutharika amepata ushindi mdogo wa asilimia 38.57 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi wa Malawi na kupata muhula mwingine madarakani wa miaka 5. Tume ya uchaguzi imechelewa kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi baada ya kuripotiwa madai ya wizi wa kura. Wapiga kura katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika walipiga kura ya urais Mei 21 katika kinyang'anyiro kigumu kati ya Mutharika na waliokuwa washirika wake Lazarus Chakwera na naibu wa rais Saulos Chilima. Matokeo ya uchaguzi huo yalikuwa yametarajiwa kutolewa mwishoni mwa wiki, lakini mahakama ilikubali ombi la wanasiasa wa upinzani la kutaka tume ya uchaguzi kukagua kwa kina visa 147 vya wizi wa kura. Ripoti za kuwepo udanganyifu katika hesabu ya kura zilisababisha maandamano katika ngome za upinzani. Mahakama iliondoa agizo lake jana Jumatatu na tume ya uchaguzi kumtangaza Mutharika kuwa mshindi. Idadi ya vifo kufuatia ajali ya boti magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia watu 32 huku wengine wakiwa bado hawajulikani walipo. Maafisa wanasema hali mbaya ya hewa ilipelekea bahari kuchafuka ndiyo ilisababisha ajali hiyo katika ziwa Mai Ndombe siku ya Jumamosi, ikiwa ni tukio la hivi karibuni la ajali ya boti nchini DRC. Meya wa mji wa Inongo ulio karibu na ziwa Mai-Ndombe, Simon Wemba, amesema watu 183 wameokolewa. Kulingana na Wemba, maafisa wanasema boti ilikuwa na watu 113, lakini walionusurika wanasema ilikuwa imebeba kati ya watu 350 na 400. Meya Wemba amesema boti hiyo ilikuwa chakavu kwa usafiri wa abiria na kwamba mmiliki wake amekamatwa. Idadi kubwa ya raia wa Kongo hawajui kuogelea, visa vya ajali ya boti vikiripotiwa kila mwaka kutokana na boti kujaza watu kupita kiasi. Watu 167 walikufa mwezi Aprili katika ajali mbili za boti nchini DRC. Israeli inakabiliwa na mzozo wa kisiasa baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kushindwa kuunda serikali ya muungano tangu kushinda uchaguzi mkuu mwezi uliopita. Bunge litavunjwa iwapo Netanyahu atashindwa kupata uungwaji mkono kutoka vyama shirika kufikia Jumatatu usiku na uchaguzi mpya kuandaliwa mwishoni mwa Agosti. Hata hivyo, upinzani unapinga utaratibu huo na kutaka kupewa nafasi kuunda serikali, anavyoripoti Abdu Shakur Abud.
Akizungumza baada ya Knesset kuchukua hatua ya kwanza kupitisha sheria ya kulivunja bunge, Netanyahu ameahidi atafanya kila awezalo mnamo siku mbili hizi kuunda serikali na kuepusha kuitisha uchaguzi utakaogharimu fedha nyingi nchi hiyo.
אפשר לעשות, לקיים את רצון הבוחר, אפשר להקים ממשלת ימין חזקה, אפשר להביא ממשלה טובה למדינת ישראל.
Mengi yanaweza kufanyika katika muda wa saa 48. Wapiga kura wanataka uamuzi wao kuheshimiwa. Serikali yenye nguvu ya mrengo wa kulia inaweza kuundwa. Natumaini watu wanaweza kutafakari upya na kufanya jambo linalostahiki.
אני מקווה שאנשים יתעשתו.
Jumatatu asubuhi basi Netanyahu alishindwa kufikia makubaliano na Avigdor Lieberman, kiongozi wa chama cha kizalendo kisichofuata misingi ya kidini ya Israel Beitenu, ambapo hawakuelewana juu ya mswada wa sheria unaoruhusu wanafunzi wa dhehebu ya itikadi kali ya Hared Yeshiva kutofanya huduma za kijeshi kama inavyohitajika wanafunzi wote wa Kiisrael, na ni tatizo la muda mrefu.
אם רוצים, אם לא רוצים, רוצים לתאם את זה.
Lieberman anataka Wayahudi wa Kiorthodox na Wahared kuandikishwa katika jeshi na kuongezwa idadi yao na taasisi kuadhibiwa zisizofuata sheria hiyo.
רוצים להקים ממשלה, שיהיה ברור מראש.
Tunataka kuunda serikali ambayo itakuwa bayana kwamba hakuna maridhiano katika mswada wa sheria wa Haredi hata kidogo. Si jambo ambalo tunalificha.
Kutokana na mvutano huo, bunge la Israel lilichukua hatua ya kwanza jana ya kuitisha uchaguzi mwingine wa ghafla kwa kuidhinisha sheria ya kulivunja bunge, lakini panahitajika hatua ya pili kuweza sheria hiyo kupita. Lakini Benny Gantz, kiongozi wa muungano wa upinzani Blue and White Alliance, hakubaliani na hatua hiyo. Anasema chama chake kinabidi kupewa nafasi ya kuunda serikali ya muungano, kwani sheria ya Israel inaruhusu pale chama kinachoongoza kikishindwa kuunda serikali, chama cha upinzani kinaweza kupewa fursa ya kuunda serikali ya walio wachache.
סיעתנו תתנגד לפיזור הכנסת, היא כתובה להצבעה, גם מהטעם הפשוט שבחירות כרגע הן גניבת דעת גדולה ומיותרת.
Muungano wetu utapinga kuvunjwa kwa Knesset kutokana na sababu moja tu miongoni mwa zingine. Kuitisha uchaguzi kwa wakati huu ni udanganyifu mkubwa katika siasa za Israel.
Rais Donald Trump kwa upande wake ameshaeleza uungaji mkono wake kwa Netanyahu katika ujumbe wa Twitter akisema wataweza kufanya kazi pamoja na kiongozi huyo na mambo mazuri yanaweza kupatikana. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Muungano wa upinzani nchini Sudan umetangaza kwamba utaendelea na mgomo wa siku mbili baada ya mazungumzo na baraza la kijeshi linaloongoza kwa sasa kusambaratika. Muungano wa Freedom for Change Forces unataka theluthi mbili ya viti katika baraza huru ambalo litaongoza nchi hiyo baada ya kuondolewa kwa rais wa muda mrefu Omar al-Bashir mwezi uliopita. Naibu mkuu wa baraza la kijeshi Luteni Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo alisema jana Jumatatu kwamba baraza hilo liko tayari kukabidhi mamlaka kwa haraka, Lakini akaongeza kwamba upinzani hauko makini kuhusu mpango wa kushirikiana mamlaka. Mahakama ya kijeshi nchini Gambia imewahukumu wanajeshi 7 kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya jaribio la kuipindua serikali ya Rais Adama Barrow, huku mwanajeshi mwingine akipewa kifungo cha miaka 3. Mashtaka hayo yalihusiana na matukio ya mwaka 2017 kufuatia kuondolewa mamlakani kwa dikteta Yahya Jammeh ambaye aliongoza nchi hiyo ndogo ya Afrika Magharibi kwa kipindi cha miaka 22. Mahakama hiyo iliyo takriban kilomita 25 kutoka mji mkuu wa Banjul pia imewaachilia huru wanajeshi 4 ambao walikuwa wamekamatwa pamoja na 8 waliohukumiwa kifungo. Watu wawili wakiwa ni pamoja na mvulana mwenye umri wa miaka 14 wameuawa katika mlipuko wa bomu kwenye eneo la kusini mwa Thailand lenye Waislamu wengi, katika kile kinachoonekana kama shambulizi la kulipiza kisasi kwa kuuawa kwa kiongozi wa waasi ambaye alikuwa akitafutwa na mamlaka za nchi hiyo. Tangu mwaka 2004 mapigano yamekuwa yakiendelea kwenye majimbo matatu ya kusini mwa Thailand, Yala, Patani na Narathiwat, kati ya wanamgambo wa Kiislamu wa asili ya Malay na wanajeshi wa serikali ya Thailand yenye Wabuddha wengi, ambayo ilitwaa eneo hilo takriban karne moja iliyopita. Karibu watu 7,000, wengi wao wakiwa raia, wameuawa katika mashambulizi hayo ambayo mara nyingi hayaangaziwi na vyombo vya habari licha ya kutokuwa mbali sana na maeneo yanayotembelewa na watalii wengi. Na wizara ya mazingira ya Malaysia imesema kwamba nchi hiyo itarejesha takriban tani 3,000 za mabaki ya uchafu wa plastiki kwa nchi zilikotoka plastiki hizo, ikiwa ni hatua hivi karibuni ya nchi hiyo kukataa kile ambacho serikali yake inakiita takataka kutoka mataifa tajiri. Maafisa wa serikali ya Malaysia wamezitaja nchi 14 ambazo wamesema zinatuma mabaki hayo ya plastiki, zikiwemo Marekani, Japan, Ufaransa, Kanada, Australia na Uingereza. Wanadai kwamba mataifa hayo yanatuma takataka hizo nchini mwao kwa kisingizio kwamba zinatumiwa kutengeneza bidhaa zingine. Mwaka jana Malaysia ilikuwa inaongoza kati ya nchi zilizo na uchafu mwingi wa plastiki baada ya China kupiga marufuku taka hizo.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muriithi. Hii ni Duniani Leo. Rais Donald Trump amesema kwamba Marekani na Japan zimejenga uhusiano mzuri sana wakati akimalizia ziara yake nchini Japan. Trump na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe wakiandamana na mke wa rais wa Marekani Melania Trump na mke wa Waziri Mkuu Akie Abe walihudhuria hafla fupi ndani ya manowari ya Japan JS Kaga yenye uwezo wa kubeba silaha katika kambi ya jeshi la majini karibu na Yokosuka. Abe amewaambia waliohudhuria hafla hiyo wakiwemo wanajeshi wa Japan na Marekani kwamba tukio la wao kusimama pamoja ndani ya meli hiyo ni ujumbe tosha kwamba ushirikiano wao ni mpana zaidi. Trump ameongezea kwamba ilikuwa ni sherehe ya urafiki kati ya nchi hizo mbili wakati Japan inaanza utawala wa mfalme mpya. Trump anatarajiwa kurudi Washington baadaye hii leo. Na maafisa wa Japan wanasema mtu aliyekuwa amejihami kwa kisu amemuua mwanaume mmoja pamoja na msichana mdogo wa shule na kuwajeruhi watu wengine 16, wengi wao wakiwa watoto wa shule karibu na mji mkuu Tokyo. Maua yamewekwa katika sehemu ambayo maafisa wanasema mwanaume aliyejihami kwa visu katika mikono yake akiwa anapaza sauti yenye ujumbe kwamba atawaua waliokuwepo alishambulia kundi la watoto wa shule waliokuwa wakisubiri basi karibu na mji wa Kawasaki Jumanne asubuhi. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema watoto hao hawakuwa wamelindwa, akieleza masikitiko kutokana na tukio hilo na kutuma rambirambi kwa familia za waathirika. Maafisa wanasema mshukiwa amejichoma kisu na kufa. Watu 16 wamejeruhiwa katika tukio hilo, baadhi wakiwa watu wazima. Rais wa Marekani Donald Trump pia ametuma risala za rambirambi familia zilizopoteza wapendwa wao. Mshukiwa hajatambuliwa na maafisa hawajasema lengo la shambulizi hilo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Serikali ya Kenya yaahidi ufadhili zaidi kwa UN Habitat ikilenga kuimarisha maisha ya mijini ifikapo mwaka 2050. Rais Donald Trump asema Marekani na Japani zimejenga uhusiano mzuri akimaliza ziara yake nchini Japan. Hii ni Duniani Leo. Rais wa Tanzania John Magufuli aliyeko ziarani kusini mwa Afrika leo ametembelea na kuweka shahada la maua katika eneo la mashujaa, yani Heroes Acre, waliopigania ukombozi nchini Namibia lililopo nje kidogo ya jiji la Windhoek. Katika eneo hilo wamezikwa mashujaa wa ukombozi wa Namibia ambao baadhi yao walipata mafunzo katika kambi ya Kongwa nchini Tanzania. Wengine walikuwa maafisa wa chama cha SWAPO ambao ofisi zao zilikuwa jijini Dar es Salaam na wengine ni viongozi wakuu walioendesha mapambano wakiwa nchini Namibia. Tanzania ilikuwa kiongozi wa nchi za mstari wa mbele katika kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika katika miaka ya 70 na 80, na vyama vya ukombozi vya nchi hizo vilikuwa na makao yao makuu nchini Tanzania. Baadaye leo Rais Magufuli ataelekea Zimbabwe kwa ziara nyingine. Idadi kubwa ya wapiga kura walishiriki katika zoezi la kuwachagua wabunge wapya 751 wa bunge la Umoja wa Ulaya uliofanyika katika nchi wanachama 21 kati ya 28, ikiwa ni idadi kubwa zaidi katika miaka ya 20. Takriban wapiga kura milioni 400 walikuwa na haki ya kupiga kura, kama anavyoripoti mwandishi wa Sauti ya Amerika Zlatica Hoke, na Idi Ligongo anasoma ripoti hiyo.
Maafisa wa uchaguzi wa EU wanasema karibu sehemu zote wapiga kura wamejitokeza kwa wingi kuliko uchaguzi uliopita wa mwaka 2014. Katika nchi nyingi wanachama ikiwa pamoja na Ujerumani, Ufaransa, Poland na Sweden, idadi ya waliojitokeza inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 50. Sababu moja ya rekodi hii kubwa ni kuongezeka kwa wasiwasi kuhusu sera za kuvutia watu wa kawaida barani Ulaya, anasema Waziri Mkuu wa Sweden Stefan Löfven baada ya kupiga kura yake.
Att vi ska stå
Tunahitaji kusimama dhidi ya watu wa mrengo wa kulia. Tusimamie haki za wanawake na haki za wafanyakazi. Tunahitaji kuhakikisha kuwa wabunge wa Umoja wa Ulaya wako kwa ajili ya watu wa nchi zilizo ndani ya umoja huo.
Wapinzani wa sera za uhamiaji kama Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban walielezea matumaini yao kuwa kura itavipendelea vyama ambavyo vinataka kuzuia mmiminiko mkubwa wa wahamiaji wanaoingia katika umoja huo.
This is the first election after the migration.
Huu ni uchaguzi wa kwanza baada ya mgogoro wa uhamiaji ambao ulitokea mwaka 2015. Katika nchi nyingi za Ulaya kulikuwa hakuna nafasi kwa watu kuelezea maoni yao kuhusu swala hilo.
Watu wenye sera za kuvutia watu wa kawaida walitabiriwa kushinda katika nchi mbili kubwa, Uingereza na Italy. Vyama vyenye mrengo wa kulia vilifanya vizuri huko Austria na Ufaransa, ingawa makadirio ya awali yalionyesha vyema mrengo wa kulia kitaifa havikuweza kuwa na matokeo makubwa. Vyama vya zamani vilivyopo madarakani vilionekana kushindwa. Kwa matokeo hayo, bunge la EU linatarajiwa kuwa na mgawanyiko ambao haujawahi kuonekana. Rais wa zamani wa Poland Lech Walesa, ambaye aliongoza mapinduzi katika miaka ya 1980 harakati za mshikamano, alionya kuhusu kuongezeka kwa migawanyiko ya kisiasa barani Ulaya.
Że jest wielka nieufność, że jesteśmy podzieleni, że
Kuna kutoaminiana kwa kiasi kikubwa, tumegawanyika sana, tumetoka katika kipindi cha mgogoro, kwa hivyo hakuna anayemwamini mwingine. Kwa hiyo ni vigumu kujenga kitu pamoja, lakini hatuna namna. Aidha tutaharibu ustaarabu wetu au tutaujenga kwa kutumia akili.
Emmanuel Macron wa Ufaransa, mmoja ya wanachama wa zamani sana wakubwa wa EU, anasema kura zinakuja katika wakati wa hatari kwa Ulaya kutokea vita ya pili ya dunia. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Syria inasema shambulizi la anga la Israel dhidi ya sehemu inayodhibitiwa na Syria karibu na eneo la Golan Heights limeua mwanajeshi mmoja na kuwajeruhi watatu jana Jumatatu.
Israeli imekiri kufyatua kombora kuelekea Syria lakini haikutoa maelezo zaidi. Wakati huo huo, ripoti ya shirika la Syrian Observatory for Human Rights inasema kwamba mashambulizi ya jeshi la Syria yamewaua watu watatu ama watu 17 wakiwemo watoto 5 katika jimbo la Idlib. Idlib ni sehemu kubwa ya kaskazini magharibi mwa nchi ambayo bado inashikiliwa na waasi. Idlib imekuwa makazi ya watu maelfu ya waasi na familia zao wanaojisalimisha kutoka sehemu nyingine ili kuepuka mashambulizi kutoka kwa wanajeshi wa Syria wanaoungwa mkono na Russia. Makubaliano ya kuitenga Idlib na mashambulizi ya Syria yameshindwa kutekelezwa baada ya jeshi kuongeza mashambulizi ya mabomu mwezi Aprili na kuua zaidi ya watu 200. Kwa miongo kadhaa sasa, Kenya imewahifadhi wakimbizi kutoka mataifa yenye matatizo ya vita au kiangazi katika eneo la Afrika Mashariki. Miongoni mwao ni watu wenye mapenzi ya jinsia moja ambao matumaini yao ni kuishi nje ya Afrika ambako haki za mashoga zinalindwa. Hata hivyo, inawabidi kuwa wenye subira kwa muda mrefu kabla ya kupata namna ya kusafiri kwenye mataifa ya Magharibi. Harrison Kamau anaisoma ripoti ya Raila Ombor kutoka Kiserian nchini Kenya.
Ready? Yeah. 1, 2.
Brian Kasali, Raymond Brian na Chris Waswa ni wakimbizi kutoka Uganda ambao hupeperusha kipindi chao kwa njia ya podcast kila wiki wakati wakiwa kwenye nyumba salama nchini Kenya. Wanaume hao watatu huwapasha wasikilizaji wao namna maisha ya ukimbizi yalivyo na pia kuhusu ushoga ambao ni uhalifu nchini Uganda na adhabu yake ni kifungo cha maisha.
Well, 2009, when Uganda introduced the
Tangu mwaka 2009 Uganda ilipopitisha sheria ya kupinga ushoga, watu wengi waliondoka nchini humo na kwenda kwenye mataifa mengine. Walienda Ulaya, wengine Ujerumani. Sisi tulikuja hapa Kenya kwa sababu ilikuwa karibu kwetu sisi kuja kuomba hifadhi.
Ingawa unyanyapaa ungalipo, Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zinaelezwa kukubali mashoga. Wanaweza kuishi bila hofu wakati wakisubiri kuhamishwa mataifa ya magharibi ambapo kuna sheria zinazowalinda mashoga. Hata hivyo, utaratibu unachukua muda mrefu kama shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi linavyosema.
It's the governments of countries around the world, whether it's Australia or Canada or the United States or others, who determine what
Ni serikali katika nchi zote kote duniani, iwe Australia au Canada au hata Marekani au nchi nyingine yoyote, ndiyo hufanya maamuzi ya idadi ya wakimbizi watakaopokelewa na ni watu wa aina gani.
how many people they would like to be able to, they can resettle, how many people, what profile.
Wakati wakisubiri kuondoka Kenya mwaka wa 2015, kundi la wakimbizi mashoga lilianza mtandao kwa jina Nature Network ili kuzungumzia masuala yao kupitia matangazo ya podcast. Matangazo hayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii na pia kupitia mitandao ya mashoga. Wanaume hao ambao wengi ni kutoka Uganda hujipatia riziki kwa kuuza kuku kwenye migahawa pamoja na majirani.
When you're a refugee, it doesn't mean that your hands are gone.
Unapokuwa mkimbizi haina maana kwamba mikono yako imefungwa.
You need to work. If you can't afford living in a camp and you can afford, because there is urban refugees, if you can afford to live being an urban refugee, that means you have.
Unahitaji kufanya kazi. Iwapo hutaki kuishi kwenye kambi na ungetaka maisha mazuri ya mjini, huna budi kufanya kazi.
Siku kadhaa zilizopita, Mahakama Kuu ya Kenya ilifanya uamuzi wa kuendelea kushikilia sheria inayopiga marufuku ushoga. Ingawa wakimbizi wengi mashoga walikuwa na matumaini kuwa haki zao zingetambuliwa kisheria, wengi wanasema kuwa bado wanahitaji kuondoka barani Afrika. Brian anasema kuwa kubadilishwa kwa sheria kutasaidia kubadili mtazamo wa watu kadhaa tu, lakini wengi wataendelea kubaki na chuki pamoja na unyanyapaa dhidi ya mashoga barani humo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ijumaa iliyopita Mahakama Kuu nchini Kenya iliamua kwamba sheria inayopinga mapenzi ya jinsia moja itaendelea kutumika kinyume na ilivyotarajiwa na wanaharakati waliotaka ifutiliwe mbali. Mahakama ilisema kwamba sheria ya kanuni 162 hailengi kundi lolote maalum la watu. Sheria hiyo pia inaeleza kwamba ni makosa kwa mtu yeyote kushiriki ngono ya jinsia moja. Tuangazie sasa masuala ya afya ambapo tatizo la ugonjwa wa kipindupindu na juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na shirika la afya duniani WHO kushughulikia kuzuia kusambaa na kudhibiti ugonjwa huo umelikumba zaidi eneo la mashariki mwa nchi ambako pia kuna tatizo la mlipuko wa Ebola.
Pia tunaangalia kuhusu mlipuko wa surua unavyoendelea hapa Marekani. Kwenye studio naungana na Hadija Riami akiwa katika chumba chetu cha habari. Karibu Riami.
Asante sana.
Riami, tunafahamu kwamba kipindupindu ni tatizo la muda mrefu nchini DRC. Nini ambacho kinafanyika hivi sasa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu?
Wizara ya Afya ya DRC ikishirikiana na WHO wakifadhiliwa na Gavi, hili ni shirika maalum ambalo linashughulikia masuala ya utoaji chanjo, wameamua kuanzisha utoaji chanjo na ilianza Jumapili na itakuwa kwa wiki nzima mpaka siku ya Jumamosi. Na azma ya kufanya hivi kwa sababu kuanzia Januari mwaka huu mpaka jana, wakati serikali ya DRC ilipotoa takwimu, imeonyesha kwamba watu 10,000 wanaugua ugonjwa wa kipindupindu na 240 tayari wamepoteza maisha. Kwa hiyo wakaona kuna umuhimu wa kutoa hii chanjo katika maeneo hayo, hasa huku Goma pamoja na maeneo ya Rutshuru ambayo yamekumbwa na matatizo ya ghasia na makundi yenye silaha. Kwa hiyo hichi ndo kinachoendelea hivi sasa.
Hadija, ni watu wangapi ambao watapokea chanjo hii? Je, ni chanjo ya mara moja ama ni chanjo ya kurudiwa baada ya kipindi fulani cha muda?
Watu ambao watapatiwa chanjo ni zaidi ya 800,000 na chanjo hii itakuwa katika dozi mbili. Dozi ya kwanza inafanyika sasa hivi. Wanasema kama chanjo ikienda vizuri, ikiwa na maana kwamba kama yale maeneo yenye ghasia watu watashiriki katika kupatiwa chanjo, basi ikiisha vizuri, baada ya muda kiasi kama mwezi mmoja au miezi miwili, watatoa dozi ya pili. Na watakapotoa dozi ya pili, ina maana hao waliopata dozi zote mbili hawatakumbwa na maambukizi ya kipindupindu tena. Hilo ndo litakalotokea hivi sasa.
Hapa Marekani kumekuwepo swala la surua na maafisa wamewahimiza wazazi kuwapeleka watoto ili wakaweze kupokea chanjo dhidi ya surua. Je, hali iko vipi? Hali ikoje hapa Marekani kuhusiana na swala la chanjo?
Hali si nzuri kwa sababu jana wataalamu wa afya wa serikali kuu ya Marekani wametangaza kwamba mwishoni mwa wiki wamekuwa na kesi 60 mpya za ugonjwa wa surua. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu mkubwa sasa kujaribu kuwaeleza wazazi na walezi kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba hawa watoto wadogo ambao walio na umri wa chini ya miaka 5 wanapatiwa chanjo haraka sana, kwa sababu inaonekana badala ya kudhibiti huu ugonjwa unazidi kusambaa. Kwa hiyo hicho ndicho kinaendelea hivi sasa.
Nakushukuru sana Hadija Riami akiwa katika chumba chetu cha habari kutuelezea makala ya afya ambayo anatufikisha mwisho mwa Duniani Leo kwa leo. Naitwa Kenneth Bwire, nikutakie usiku mtulivu.